Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka ukitaka kuishi na amani na kuishi kokote na uwe na uhuru wa kuchagua mahali pa kuishi, basi jizatiti pakubwa zaidi uwe na tabia mzuri. Mwenye tabia mzuri hachagui pa kuishi, kwa kuwa kila anapoenda kila mmoja anampenda. Si maanishi ya kuwa yoyote aliyokuwa na tabia mbaya humchukia mwenye tabia mzuri. Mara nyingine kunao wale ambao kwamba wana tabia mbaya lakini wanawapenda wenye tabia mzuri. Kwa hiyo ukiwa wewe uko na tabia mbaya, bila shaka utaangalia sehemu utaishi, kwa sababu sehemu nyingine tabia yako ikiwa yajulikana, watu hawataridhia uishi na wao. Na tukiongelea tabia njema, bila shaka hiyo ndo msingi wa dini yetu. Dini ya Kiislamu imekuja kwa malengo ya kumfundisha mja kuwa na tabia njema baina yake na muumba wake, baina yake na waja wenzake, baina yake na wanyama. Hii ndo dini yenye huruma, inafundisha mpaka binadamu awe na tabia njema na mnyama. Je, kuwa na tabia njema na Allah? Je, kuwa na tabia njema na waja wa Allah? Hilo ndo jambo muhimu zaidi. Tabia njema tukiongelea itakuwa ni mambo mengi sana, lakini mimi tu nitakupatia mambo mawili ambayo kwamba ukishikamana nao bila shaka utakuwa wewe ni mwenye tabia njema. Jambo la kwanza, siku zote usikumbuke mabaya watu wanaokufanyia, bali kumbuka mabaya uliowafanyia watu. Kwa kuwa ukikumbuka yale uliowafanyia watu, utazidi kuwa na hadhari kutoendelea kuwafanyia. Lakini ukikumbuka yale watu wanakufanyia, itakupatia ujasiri na wao na wewe uwaige wao kwa kufanya ubaya. Pili, jaribu kukumbuka mazuri uliofanyiwa na watu, wala usikumbuke mazuri uliowafanyia wewe watu. Kwa kuwa ukikumbuka mazuri uliowafanyia wewe watu, utasema nimechoka, kwa sababu wengi wetu tunafanya mazuri si kwa kuwa Allah tabaraka wa taala ametuamrisha tufanye mazuri, bali ni kwa kuwa twalipa mazuri kwa mazuri. Utamsikia mtu akwambia, mimi namnunulia zawadi mjombangu kwa sababu mjomba alipoenda safari aniletea zawadi. Naenda muangalia shangazi yangu kwa sababu yeye yuaniulizia. Na hawa wengi utapata wanafanya mambo mazuri lakini hawapati thawabu, kwa kuwa wanafanya mazuri kwa kulipa mazuri, hawafanyi mazuri kwa kuwa Allah ndiyo alioamrisha watende mazuri. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Allah anawapenda wenye kufanya mazuri. Wa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, na hakika Allah apotezi malipo ya wale ambao kwamba watafanya mazuri. Sasa wewe ishi katika dunia hii ukikumbuka mema wanaokufanyia wewe watu na ukikumbuka maovu unaowafanyia wewe watu, bila shaka ukiwa na haya mawili utakimbilia wewe yule aliyekufanyia mema uweze kuamiliana naye vizuri, na yule ambao kwamba wewe umemfanyia mema ukimbilie, umemfanyia maovu ukimbilie kurekebisha maovu yako. Ndugu mtazamaji, tusishindwe na mnyama ambao kwamba anaitwa umbwa, kwa kuwa yeye umbwa amekumbuka mema katika kisa kizuri sana. Kuna mfalme mmoja aliishi na waziri wake miaka 10. Baada ya miaka 10 ikawa atakufanya jambo ambalo kwamba litawapelekea watu wake kuingiwa na uoga na kumuheshimu zaidi. Siku moja aliweza kutoa wazo, waziri wake kwa kuwa yompenda akamwambia mfalme, mimi naonelea wazo hili lingine ni bora kuliko hili lako. Si kwa kuwa yodharau maneno ya mfalme, lakini ni kwa kuwa ataka mfalme anufaike zaidi na ile rai aliyotoa mfalme haina manufaa pakubwa kushinda hii rai nyingine. Lakini hapo mfalme hakuelewa hilo, Alitaka huyu waziri awe ndio funzo kwa wananchi wake na wafanyikazi wake wote. Akasema ya kuwa punishment ya waziri kudharau rai yangu ni lazima apelekwe kwa umbwa waliokuwa na njaa, awe yeye ndiyo chakula atakayeliwa na hao umbwa hali ya kuwa yuko na uhai. Akajaribu waziri kumbembeleza mfalme kwa kila njia, lakini mwisho ilibakia ni lazima uwe ni mazingatio kwa wengine. Watu wakiona waziri wangu nimemfanyia hivi aliyenihudumia miaka 10, bila shaka watajiuliza, je, yule ambaye kwamba hajamhudumia mfalme kwa miaka 10 atafanywa kitu gani? Ndio watu watazidisha heshima yao na uoga wao kwa mfalme. Mwisho kabisa, iliposhindikana mfalme kuelewa, waziri alimuomba yule mfalme, nipatie siku 10 pekee, baada ya siku 10 timiza unachokitaka. Ikasonga masiku hadi siku 10 zikaisha, kwani mfalme alimsikiza ombi lake na akamkubalia. Baada ya siku 10 kuisha, waziri alimbembeleza mfalme, lakini mfalme akasema la, nataka uwe ni mazingatio kwa wale watu wote, wafanyikazi wangu wote na raia wote. Na baada ya hapo akachukuliwa umbwa wako na njaa, waziri akatupwa sehemu ambapo kwamba kuna hawa umbwa ili aliwe, lakini badala ya umbwa wamle, umbwa akaanza kucheza na yeye. Hili ni jambo ambalo kwamba likamfanya mfalme apigwe na butwaa na ashangae mno, mbona hawa umbwa wako na njaa, badala wamle wanacheza na yeye? Ndo akatolewa. Baadaye mfalme akamuuliza, umefanya nini? Akasema mfalme, waziri anamjibu mfalme, mfalme, nasikitika, umbwa niliketi na wao siku 10 nikiwahudumia kwa kuwalisha na kucheza na wao, wameweza kukumbuka mema yangu ya siku 10 na leo hawajanila. Lakini wewe ambao kwamba ni mbora zaidi kushinda umbwa, nimeishi na wewe miaka 10 nimekuhudumia, lakini umekosa japo jema langu moja la kufanya wewe uweze kukumbuka ili unisamehe kosa langu. Kwa hivyo, ndugu mtazamaji, tusishindwe na wanyama wanaokumbuka wema, bali wengine wanasahau kabisa mema, kitu ambacho kwamba kitapelekea uchungu wetu na dhiki zetu kwa yule aliyotukwaza na kutukera na kutukosea iweze kupungua katika vifua vyetu ni pale tutakapokumbuka japo jema dogo mtu yule aliyokufanyia, itapunguza makali ya maudhi uliyoyapata. Ishi katika dunia hii ukiwa na tabia njema, sehemu yoyote utakaokuwa, wakati wowote ambao kwamba utakuwa. Lakini masikitiko, watu wengine wakiwa sehemu wanaojulikana wanakuwa na tabia njema, na sehemu wasiojulikana wanafanya wanachokitaka, wanasahau ya kuwa Allah bado yuwaona, yuwajua na kuwatambua. Na masikitiko pia, watu wengine wanakuwa wema part time, muda fulani, Ramadhani mpaka Ramadhani, ikimalizika Ramadhani wanasahau ya kuwa Allah amesema aabudiwe mpaka siku ile mtu atafariki. Wanadhania kuwa mema yao ni Ramadhani tu, baada ya Ramadhani wao ni haramu kwao kufanya mema. Hii ni nasaha fupi najipatia mimi na nakupatia wewe mtazamaji. Usikose kuwa na mimi kwa mengi mengi mazuri, na usikose kusubscribe channel yangu Sheikh Muhammad Bahero, kulike, kucomment ili kuipatia nguvu dawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.